Punchline Doctor. Shia. Inaitwa Mbeya. Ha. Hii ni online TV. Punchline Doctor mimi nachana kama hivi. Hii ni hatari. Sikia. Tulia trust. Ni hatari, si unaona bora matokeo ya form 6 kuliko ya Barcelona, au sio? Sikia. Ah. Mtaani kwetu tunachopinga ni uvivu, sio kuku tu, watu wanafuga mpaka ndevu. Njoo uone jamaa kaiba sabufa, tumpigi mwizi tunamsema mpaka anakufa. Mesha angekuwa puto tusingekuwa maskini, tungetoboa. Maana mtaani kila dem pini, TANESCO akikata umeme, mi nimejipanga tena kwa kina Juma, maana bibi yake ni mwanga. Uchumi wa vijana unategemea kubeti, mtaa mzima nyumbani kwetu ndo kuna geti. Mtaani kwetu kuna shida imewapata, wamepoteza uaminifu, waletee ukiwa nimeitwa ndondo. Lo, lazima nishinde, hata saa ina mishale lakini imekosa upinde. Oya, mi ni mkali wa tungo, shati langu halina hukumu lakini lina kufungwa. Acha uzembe wewe, unangoja mpaka uambiwe, misiba apate wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mtani kwetu jana walinishangaa, maana nilishika kisu alafu nkakata tamaa. Ukiacha mziki, mi nampenda maidia, hata iweje ziwa Nyasa alivai sidilia. Oya, kingine nachopenda kandanda, ndivyo mwembamba mpaka barakona vana mkanda. Sema punchline doctor, sema punchline doctor, sema punchline doctor, wote punchline doctor. Dada, una sura ya baba ndo maana unakosa mchumba. Sura ya koja nayo baba mwenye nyumba. Marafiki wengi sina sura kujitenga. Kama unataka kucheka tafuta sura ya senga. Mwenye kitambi ana sura ya kantini. Ni kweli kuwa mlinzi ana sura ya getini. Kwenye sinema zetu kuna kitu imegundua. Kila movie ya kichawi kuna sura ya jengua, sura ya raha nyingine sura za tabu. Wanafunzi wanazijua sana sura za vitabu. Sauti yangu ina sura ya kuimbika, umeme wa TANESCO na sura ya kukatika. Sura ya Kurwa inafanana na ya Doto, bila shaka usingizini ndo kuna sura ya ndoto. Afu Bongo Movie naiona sura ya Gabo, wa kusoma kwa makini chana na sura ya Chabo. Ni ngumu mbele ya wavuta ganja kukemea pepo wakati nina sura ya Masanja. Rest in peace, sura ya majuto nitatoboa kama mziki ukiwa na sura ya Mfalme Herode. Alikuwa rafiki wa Pilato, bwana penda muziki kitako rafiki na Festo. Wote na uheshimu navona namba 1, ndo maana na marafiki wengi jama kama utani urafiki bwana, wala uangalii kabila. Mimi na jamangu Mnyakyusa, mimi natoka Kigoma. Kwa kuwa mimi msanii na yeye anapenda muziki, uweza mimi mpaka leo mimi na yeye ni marafiki. Kikubwa pate mnofanana sera, ndo maana baba taifa kwa rafiki wa Mandela. Rafiki anafanya mimi niweze kujiamini, nakupa kazi kamtafute rafiki yake Idi Amini. Nasema kweli, msinione nataka kiki. Bibi yangu na bibi yake Diamond ni marafiki. Mungu ndo anapanga, si marafiki kupata, na ndo maana leo bwana ni rafiki wa Samata. Wengine wanakutana kwenye kazi, siku hizi polisi ni rafiki wa jambazi, rafiki wa macho kwenye giza ni mwanga. Usishangae kuona simu ya bambo ina namba ya mchanga. Ni kweli Mchaga rafiki wa noti, sababu ya komedi mtoki rafiki wa joti ala hey, e bwana ndo rafiki wa mapato, la rafiki wa wanafunzi ndi mashati ya tomato.
Haya mashindano ni kwa mmoja wa waburudishaji ambaye nilikuwa naburudisha. Sasa mimi niko napiga biti kwa mdomo kama hivi.
Wananiita Mr. Bwanga, mtani najulikana, mtu fulani hivi ukiniona tu na nguo pana pana. Vazi la Bwanga limetamba toka kale, kauamini nenda kamuulize Pepe Kalle. Nikilivaa pote na wishi niwepo, tatizo napata tabu nikikutana na upepo. Kisa Bwanga yananipenda madanga, kaa mbali nitakukata, bwanga langu linapanga. Nikienda kwa fundi mimi natoa mpaka laki la ya bwanga likishonwa kitambaa kisibaki.
Bwanga langu nalipenda sana mimi, ukipima na tepu chini upana unapata 70. Oya, kuna watu wamejipanga Korea ya Kusini, rais anavaa bwanga, anapendeza, anatoka ile mbala ya bwanga, unikute kanisani kwenye kwaya. Kama una bwanga fanya mpango niletee, nkilivaa namkumbuka sana Mbaraka Mwinshehe. Laya bwanga zilipendwa ni kweli, kama unapenda nyimbo nyingine basi unaferi. Napatikana Morogoro sio Tanga, mpaka watoto zangu uniform zao bwanga. Bila bwanga si kwa nini sijigambi leo, mtanielewa sana ndugu zangu wenye vitambi. Sema bwanga, bwanga, sema bwanga, bwanga. Vazi la bwanga siwezi kuliacha katu, wapenda modo hapa unashona nguo tatu. Ngoja nicheke, wanafunzi ni kisanga, wamenitunga jina wananiita ticha bwanga. Napenda chapati naambiwa, nakula nyingi sana hafu kile bwanga la maziwa. Hey, na wapa sile bwana bwanga niliacheni, kama unataka mke we livae tu kweni. Napofua sasa hiyo siku nakwambia stoki nyumbani, maana naogopa tanibia. Sikiza wewe, elimu nataka nkupe, mbinguni malaika ndo navaa bwanga nyeupe. E bwana, sema bwanga.
Kwa majina mimi naitwa Daniel Yohana, na mimi hapa na kipaji ambacho ni kupiga biti za ambazo tunatengeneza kwenye studio kabisa, kabisa, lakini nazipiga kwa kutumia mdomo wangu kama mlivyoona hapa kwenye haya mashindano bana, na mwenzangu hapa tulikuwa tumekuja kuburudisha ili sherehe iende vizuri, mashindano yaende vyema, na ni kitu ambacho wewe pia unaweza kujifunza kama una mdomo mmoja kama wangu, maana mimi na meno 32 kama wewe, na ulimi mmoja tu kama wewe, na lips mbili kama wewe, na pumzi ya kawaida kama wewe. Kwa hiyo unaweza kujifunza, yani kitu ambacho ukishakipenda ukiweza inakuwa inawezekana. Kumudu kichonifanya ni mudu ni mazoezi mengi ambayo nilikuwa nafanya muda mwingi, na pia ni kukipenda, ni nikipenda kitu hiki kipaji ambacho nacho, yani nilipenda kwa nilivyokuwa nimeona mara kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nilijua labda ni vigumu, lakini kwa sababu nilikipenda nikawa najituma, ndio maana mpaka sasa hivi unaona na mimi naendelea vizuri kwenye.
Ya, kwa majina naitwa Festo Deusi. Jina la muziki natumia Punchline Doctor, ni mwanachuo wa chuo cha St. Augustine tawi la Mbeya. Tulia Trust ni mashindano ambayo yameonyesha support kwa vipaji mbalimbali vya Mbeya. Ukiacha tu kudance, sisi tumekuja kama waimbaji kutoa burudani katika tamasha hili. Kwa pia naomba nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Tulia Ackson kwa kuonyesha kwamba kuna nafasi ya vipaji kwa vijana, maana naamini kipaji ni ajira kwa kijana. So Mungu azidi kumbariki Tulia Ackson kwa kuonyesha kwamba anajali vijana na vipaji vyao. Iko hivyo. Mziki sio ni mziki, ni ajira. Kama ulivyoona leo tumefanya show hapa mpaka mheshimiwa pia akapenda tulichokifanya, akasupport, anafurahi, anapiga makofi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mziki pia ni ajira, ita depend na unaimba nini. Kwa hiyo kama mimi ni msomi na content kichwani, na mimi ninachokifanya popote naimba, hata mbele ya rais naweza nikaimba sababu na content kichwani.